Akizungumza baada ya kupokea vitanda vya kulaza wagonjwa wa kipindupindu vilivyotolewa na UNICEF, mkurugenzi kinga elimu ya afya Dr. Mohamed Fadhil amesema tangu serikali itangaze kuwepo kwa maradhi hayo, wagonjwa 180 wametibiwa katika kambi ya Chumbuni na mtu mmoja kufariki dunia. Amesema kambi ya Gamba nayo imelaza wagonjwa 20 huku kambi ya Chumbuni imekuwa ikiendelea kupokea wagonjwa na kuwataka wananchi kutia agizo lililokataza la kufanya biashara ili kuepusha athari za kiafya.
Mpaka sasa hivi tuna wagonjwa karibu 180 wa kipindupindu ambao wamepata matibabu hapa. Wagonjwa hawa wako katika makundi mawili. Kuna wale ambao wanakuja na kutibiwa alafu wanaondoka, ambao ndio wengi.
Amefahamisha kuwa wagonjwa wengi wanaopokelewa katika kambi ya Chumbuni wanatoka katika maeneo ya awali yaliyoanza kuripotiwa ugonjwa huo.
Na watu tunajua wachache wanakaidi. Kwa hiyo wajijue tu kwamba hawa ambao wanakaidi biashara hizi, kwanza sheria itachukua mkondo wake, itachukua nafasi yake. Wenzetu wa manispa na halmashauri tuwashukuru sana kwa usimamizi wao. Wamewakamata watu wengi tu na hivi leo najua kuna kesi nyingi.
Wakati huo huo, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amepokea vitanda na kutembelea wagonjwa waliolazwa katika kambi ya Chumbuni. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.